Wakiongea kwa uchungu mkubwa mbele ya waziri wa maji, wananchi hao wamesema kuwa wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kutafuta maji kwenye mto Momba ambao unapeleka maji yake Ziwa Rukwa, licha ya kuwa maji hayo ni machafu na yanatope, hasa kipindi cha masika ambacho mvua zinaendelea kunyesha.
Hata ng'ombe hawafai kunywa hayo maji, yanatutesa. Serikali iwe na uchungu na hili swala. Tunapata shida tangia miaka enzi na enzi. Typhoid mzee inatusumbua sana.
Tunachota maji mtoni huko tunahangaika, unakuta tumebeba vindoo na watoto, yani shida, maji yenyewe machafu, typhoid haziishi.
Tunaombeni maji washie, hatuna mengi zaidi. Maji tunayokunywa ni machafu.
Kwa upande wake, mhandisi wa maji wilaya ya Momba, Injinia Maua Mgala, amesema kuwa katika halmashauri hiyo kumekuwa na tatizo la wakandarasi kusaini mkataba na kutokomea kama ilivyo katika mradi wa maji Chitete. Toka mradi huo uliposainiwa Februari 2, 2017 mpaka leo mradi huo haujatekelezwa.
Tulisaini mkataba tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2017, na baada ya hapo mkandarasi hakuja site zaidi ya miezi 5. Kwa halmashauri ikaona tuvunje mkataba ili tuweze kuendelea mbele. Sasa kuna mkanganyiko, wizara wanasema tulikosea, lakini halmashauri sisi tunaona tuko sawa.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa amepokea kilio hicho na kwamba halmashauri wapeleke barua ya kuomba fedha kwa ajili ya kuwachimbia wananchi visima, huku wizara ikiendelea kufuatilia mkandarasi aliyetelekeza mradi huo.
Kuna visima vimechimbwa hapa kwenye halmashauri, lakini kuna shida ya pump na miundombinu. Nimewaambia hawa waniletee hiyo habari, sisi serikali tutaifanyia kazi. Na mradi wa Chitete.
Chitete, yes.
Chitete pale alipewa mkandarasi wa kwanza. Kwa taarifa niliyopewa, amekaa miezi 5 hajapita kwenye site. Kitaratibu, kisheria, kama amekaa miezi 5 hajapita kwenye site, unamfukuza. Sasa halmashauri ilifanya sahihi kumfukuza, lakini wizarani kuna watu wataalamu wanasema kuna vipengele havikukaa vizuri.
Aidha, Waziri Mbarawa katika ziara yake mkoani Songwe amesema kuwa changamoto kubwa ipo kwa wakandarasi wanaopewa kazi, wengi wao si waaminifu na hawapaswi kupewa kazi.
Kwa vile tarehe 13 mimi nataka nipate ripoti hapa kwamba hiyo kitu imefungwa. Umesikia bwana? Ongea naye mumaliziane, kama mnaleta hiyo pump kwa ndege, pump mnaweza kuleta kwa ndege, muifunge hapo. Na mfunge kule wananchi wapate maji. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Otherwise kazi kwanza ilikuwa kazi imepata pesa nyingi, lakini imechukua muda mrefu. Mimi nilishangaa kandarasi kama msiwape kazi. Kwa sababu kazi ndogo hawezi. Amefika asilimia 99, wewe unashindwa na hiyo. Wewe ulikuwa unajaribu kwamba unaamini sisi hatutakulipa hela yako. Ikawa unategea tu mpaka serikali watulipe. Makandarasi hao kwa hapa kazi wengine just yes, kwa nini mnawapa hapa?
Asante kwa Rashid Rukungu. Jina langu ni Christian Edward.